Mi sina mengi ya kuongea. Tumekuja hapa kutembelea watoto ambao ni mayatima kama mimi ambaye sina mzazi wa kiume, kwa hivyo mimi ni mmoja kati ya mayatima, na lengo kubwa ni kuja hapa kuspend time na wao, unaona, kukaa na wao, kuongea na wao ili wajifeel pia wao wako na ndugu kama sisi, na pia kuna watu wazima ambao wamenishinda hata mimi umri, ni kama wazazi wao pia. So lengo kubwa ni kuja tushirikiane ili tujuane zaidi, ili tuweze kuwapatia moyo katika maisha yao.
Leo ni siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi Februari 2021. Sawa sawa, siku ambao watu wanapendana vizuri zaidi, lakini wewe kwa nini ukachukua jukumu la kuja hapa ndugu yangu?
Labda niongee tu kitu kimoja. Unajua hakuna mapenzi mazuri kama kuja kukaa na watu ambao hawakujui, unaona, watu ambao hamujuani na watu ambao pia ni mayatima ambao wanahitaji mapenzi ya dhati, unaona, kutoka kwetu sisi na kwa mtu mwingine yoyote ambaye yuko pale nje, unajua, kwa sababu hii ndio muda wao, ndio chance yao ya kuweza kupata mapenzi ya dhati. Ni vitu ambavyo wanatamani na wanamiss, ndio maana nikaamua muda wangu nije niutumie huku, unaona, ni spend na wao, unaona, mapenzi yangu yote niwapatie wao, watoto wadogo. Ndio.
Sasa hivi uko Shirko Media, ulijipata vipi?
Shirko Media nilijuana na kakangu Amuri, alafu pia ilitoka juu kwa bosi, unaona, Tale Tale pia ambaye alisisitiza zaidi ili niwe katika Shirko Media ili niweze kufanya kazi na Shirko. Alafu pia vile vile mimi nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Shirko muda mrefu, hata before Babu Tale hawezi kuongea na Shirko. Mimi mwenyewe pia nilikuwa natamani kufanya kazi na Shirko, sema tu mambo ndio yalikuwa mengi, unaona, lakini muda mwafaka ndio huu, niko Shirko Media tunafanya kazi pamoja.
Maneno yako ya mwisho ndugu yangu.
Maneno yangu ya mwisho, ningependa kuambia watu kwamba leo sitoongelea kuhusu mziki wala wanisupport katika mziki, ila wao pia wawe mfano bora kwenye jamii, waweze kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi, mayatima. Kuna watu hapo nje hawana masehemu, hawana sehemu za kukaa, hawana sehemu za kulala. Naomba tuwasaidie ili tuzidi kupata baraka zaidi, na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda zaidi kuliko kitu chochote duniani. Naam.
Dazlah anasema asante sana bro.
Shukran sana.
Wazi.